Sana mpenzi mtazamaji wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza, basi nakukaribisha uweze kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, lakini pia kuna kikengele kitatokea hapo mbele, usisahau nacho pia kubonyeza kuweza kupata update kali za kibongo kila siku. Sasa bila kupoteza wakati, najua na mambo mengi mpenzi mtazamaji wangu kufahamu ni kitu gani ambacho Harmonize ameweza kukifanya. Sasa kupitia mtandao wa Daily Loud ambapo kupitia tweet yao waliandika kwamba Love and Hip Hop star Dancehall Queen Spice Official release spicy video with Afrobeat superstar Harmonize. Check it out to the exclusive BTS on chick.com. Sasa ni kwamba wamezungumza, huu ni mtandao mkubwa sana kule nchini Marekani, ambapo wanasema kwamba msanii ambaye anaenda kwa miondoko ya hip hop, lakini pia na mapenzi, lakini pia dance hall, yani yule ambaye anapenda sana kucheza kwenye dance hall, yani anacheza sana, lakini pia huyu ni si mwingine ni Spice. Ehe, ambapo ameweza kutoa ngoma mpya na video mpya na mkali wa Afrobeat. Yeah, yani amesema Afrobeat superstar, maanake ni superstar wa Afrobeat Harmonize. Sasa bwana, yani sio kawaida, yani unaambiwa kabisa kwamba kupostiwa Harmonize katika mtandao huo ni kitu ambacho ni kikubwa sana. Sasa kupitia Dozen Selection, huyu B Dozen ameweza kusema kwamba aliweza kuscreenshot hiyo huo ujumbe na kuandika kwamba ni nadra kuona msanii kutoka Afrika Mashariki akichapishwa kwenye ukurasa wa Daily Loud huko Twitter. Mkato, ukurasa wenye wafuasi zaidi ya milioni 2 na hufikisha impression ya hadi bilioni 2 kwa mwezi. Harmonize ameuvunja mwiko huo. Peji hiyo maarufu kwa stori za burudani hasa hip hop ya Marekani imechapisha promo ya wimbo wake mpya Miss Bantu aliyomshirikisha Spice. Jamani, yani ni kwamba kwa maelezo ya Dozen hapa anasema kwamba ni nadra kuona msanii kutokea Afrika Mashariki akichapishwa kwenye ukurasa huu kwa sababu katika Twitter yao, tweet yao hiyo ambayo imeweza kuwekwa hapo, hii inaweza kupelekea kuweza kupata hata impression zaidi ya bilioni 2 kwa mwezi, yani si kitu cha mchezo mchezo. Lakini pia kingine ni kwamba Harmonize ameweza kuvunja mwiko huo na inaonekana hii ni peji maarufu kama TMZ na nyingine na nyinginezo. Kwa hiyo wana wenyewe wanapostigi habari za burudani na za hip hop ya Marekani, au sio? Na imeweza kuchapisha promo. Maanake hapa ni kama wana promote, yani wamepromote wimbo mpya wa Harmonize jamani. Maanake Harmonize hapa amefanyiwa promo kubwa sana na huu mtandao, kwa sababu wenyewe huwa hasa hasa wanakuwa wakichapisha mambo hasa hasa burudani za Marekani ya sasa hip hop na nyinginezo. Kwa hiyo sasa wenyewe wanamfahamu Harmonize kama Afrobeat superstar. Maana yake ni kwamba hii nyimbo ya Miss Bantu ambayo Harmonize ameweza kufanya na Spice ni ngoma ambayo wenyewe kule nchini Marekani wameiona kwamba ni ngoma ambayo ni kali, lakini pia wameweza kuiwekea moto pale, au sio? Kwa hiyo hii inaashiria kabisa kwamba wameukubali uwezo wa Harmonize. Maanake ni kwamba ameweza kuweka rekodi kubwa Marekani na kuwekwa kwenye bango kubwa sana, kwa sababu wengi ambao wanafuatilia habari za hip hop Marekani wamekuwa wakifuatilia katika peji zao, lakini ni mojawapo ya peji, na ukiangalia vizuri ni kwamba kuweza kufikisha hadi impression milioni 2 kwa mwezi, maana yake ni kwamba ngoma hii inaweza kupata wafuasi wakubwa sana nchini Marekani, na hii inaweza kumuongezea sifa Harmonize, lakini pia kuweza kupata mkwanja mrefu, kwa sababu tunaona kwa nchi za wenzetu watu wakifuatilia ngoma zako na kuangalia kwa muda mrefu, hii inaweza kumpa sifa kubwa Harmonize, lakini pia kuweza kumpatia mkwanja mrefu, kwa sababu watamfuatilia katika digital platform, kwa sababu tunajua wenzetu wananunua mziki online, ambapo wanaweza kudownload kupitia iTunes huko Audiomack, Boomplay, lakini pia bila kusahau mtandao wa YouTube. Kwa hiyo hii inaweza kumuongezea chati, manake yeye Harmonize ana penetrate international, maanake ni kwamba kidogo kidogo inamfanya kuwa ni miongoni mwa wasanii kutokea nchini Afrika, barani Afrika kwa mradhi, kuweza kufanya kitu kikubwa na pia kuweza kufuatiliwa kwa ukaribu zaidi na watu kule nchini Marekani. Kwa inaonekana Harmonize ameweza kuvunja mwiko Marekani, amepostiwa katika jarida kubwa, na hii inamfanya kuwa ni mmoja wa wasanii ambao wanafuatiliwa kwa ukaribu sasa hivi. Yani kila anachokifanya Harmonize kwa inabidi atoe ngoma kali ili kuweza kuwa juu kama inavyokuwa. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.